Mimi naitwa Fahadi Mahmud, ni mkufunzi wa chuo cha Kilimatinde Institute of Health and Allied Science. Chuo chetu kipo mkoani Singida, wilaya Manyoni, nje kidogo ya wilaya Manyoni ambayo utakutana na kata ya Solya, ni kilomita 1 kutoka barabara kuu iendayo mkoani Tabora na iendayo inayounganisha mkoa wa Dar es Salaam. Na chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali ikiwemo kozi ya clinical medicine ambayo ndio utabibu, inatoa pia kozi ya nursing and midwifery ambayo ni uuguzi pamoja na ukunga, lakini pia chuo chetu kinatoa kozi ya social works ambayo ndo wataalamu wa ustawi wa jamii. Chuo chetu kimeanza mnamo mwaka 1965, ni chuo kikongwe na kimetoa wataalamu mbalimbali ambao wameenea nchini na nje ya nchi. Lakini pia chuo chetu kwa watu wanaotaka kujiunga tuna vigezo ambavyo vigezo hivyo vinaendana pamoja na wizara na NACTE, vigezo ambavyo wameviweka kwa ajili ya usajili. Chuo chetu pia kimesajiliwa na NACTE na kinatambulika kisheria. Kwa watu ambao wanahitaji kujiunga na chuo chetu, kwa mtu ambaye anataka kusoma kozi ya clinical medicine ambayo ni utabibu, anatakiwa awe na combination ya PCB ambayo kwa physics anatakiwa awe kwa kiwango cha chini awe na D, chemistry awe na D pamoja na biology awe na D. Hivyo ni vigezo ambavyo vinamwezesha mwanafunzi kuweza kujiunga na chuo chetu. Lakini kwa mtu ambaye anataka kusoma uuguzi pamoja na ukunga awe na masomo ambayo yana D katika chemistry, biology pamoja na physics. Lakini pia kwa mtu ambaye anasoma social works ambayo ndiyo ustawi wa jamii anatakiwa kuwa na masomo yenye ufaulu wa D kwa masomo manne. Kwa hiyo akiwa nayo hayo yatamwezesha, ukiondoa masomo ya dini hayatohesabika katika hiyo muunganiko wake. Kwa hiyo na chuo chetu ni chuo ambacho kina upekee kwa sababu ni chuo ambacho kina namba za mwanzo katika usajili. Kwa hiyo ni chuo kongwe na ni maarufu, lakini pia ni chuo ambacho kimetoa wataalamu wengi ukilinganisha na vyuo vingine vyote. Kwa hiyo kuna uzoefu mkubwa sana toka kianza kuhudumia mwaka 1965 mpaka leo kimetoa watu wengi na kuna uzoefu mkubwa. Lakini pia tuna wakufunzi ambao ni wataalamu. Lakini pia tuna hospitali ambayo wanafunzi wakitoka pale wanajifunzia hospitalini pale vitendo, lakini pia wakitoka pale wakimaliza wanaweza kupata ajira pale pale wakaajiriwa kwenye hospitali ya Kilimatinde. Endapo tutapata mashirikiano na vyuo vya ndani pamoja na vyuo vya nje, kutakuwepo na ufanisi mkubwa wa utendaji kazi katika sekta ya afya kwa sababu zifuatazo. Namba moja, kwa sababu teknolojia kadiri inavyoongezeka pia katika swala la matibabu teknolojia pia inaongezeka. Vifaa tulivyokuwa tunavitumia mwaka 1980 ni tofauti na vifaa ambavyo tunavitumia leo hii. Kwa maana hiyo, kama tunatumia vifaa ambavyo ni advanced, pia tunahitaji ushirikiano na vyuo vikuu vya ndani na vyuo vikuu na mataifa ya nje kwa ajili ya kuweza kuongeza utaalamu wa matumizi ya vifaa na utaalamu wa teknolojia inayoendelea. Kwa sababu pia swala la afya ni swala ambalo linahusisha vitu na utaalamu mbalimbali ikiwemo masuala ya microscope ambayo ni darubini kwa ajili ya kuangalia. Tukikuwa na mashirikiano na vifaa na vyuo vya nje, maana yake tutapata kujua ni kitu gani kimegundulika leo hii na kitu gani tunakabiliana nacho katika kuendelea kuboresha afya ya wanadamu hapa nchini pamoja na nje ya nchi. Kwa kumalizia katika swala hili, mimi nina mambo ya kuwashauri watu na kuishauri dunia katika jambo linalohusiana na afya. Cha kwanza, watu wajitokeze katika kuangalia maonesho ambayo yanakuwa yameandaliwa na NACTE, lakini pia kutokana na maandalizi ambayo yanafanyika watu wanapata kujua vitu mbalimbali na kujifunza, lakini pia kutangaza kile kitu watu walichokuwa nacho ili waweze kuwafahamu. Jambo la pili, katika kukuza Taaluma ya afya pamoja na kupata wataalamu ambao ni wazoefu, inatakiwa tupate watu wengi, vijana wajitokeze, wale wenye sifa na wale ambao hawana sifa lakini bado wana elimu, wana level ambayo inawawezesha kujiandaa vizuri kupata sifa hizo, wajiandae, wasome sayansi kwa uzuri na kwa ufaulu mzuri ili waweze kufikia malengo yao, na tukapata wataalamu zaidi ambao wataweza kuihudumia taifa wakiwa na ujuzi ambao ni mzuri zaidi pasina kubabaisha. Mwisho kabisa, toe shukurani kwa NACTE na kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Joyce Ndalichako kuwa maonesho yamekuwa ni mazuri, lakini pia yametufungua kuweza kujua kitu gani tuongeze katika kuwahudumia watu, na pia watu wamejifunza mengi kutoka chuoni kwetu kutokana na yale ambayo tunafanya. Ndio maana kila mara watu wanakaa wamejaa kwenye banda letu. Asanteni sana na karibuni sana.